Wananchi wamejitokeza kwa wingi sana. Kinyasini oye! Hii ni ishara kwamba wananchi wanaipenda serikali yao, wanampenda rais wao, wanapenda maendeleo. Niwaombe sana wakandarasi, zile kazi ambazo wananchi wetu wanaweza kuzifanya, basi wapeni wananchi wa hapa karibu. Tumetoka pale Micheweni, nimeambiwa pale wale kokoto wananunua pale pale wilaya Micheweni, wananchi wanafanya kazi wa pale pale, ukiacha wale wataalamu. Wataalamu sawa, hatuwezi kuingilia huko, lakini hawa wengine wa kubeba tofali, wa kuleta nondo, wa kubeba mchanga, hawa wanaweza hapa, wasaidieni, fanyeni kazi nao. Huu mradi ni wao na wana Kinyasini ndo wao mradi. Sasa kama mnalifanya hilo liendelezeni vizuri, lakini kama halipo na wananchi wananiambia halipo, mkandarasi lifanyie kazi. Wasikia kina mama hao? Haya, sawa sawa, amesikia mkandarasi na mimi nimeshatoa maelekezo. Lakini na sisi tunaopewa kazi tusiage kila wakati kwenda mazikoni na harusini. Maana inawezekana ikawa tumepewa kazi, lakini saa nyingine kwamba unatoka kwanza unaenda kumnyonyesha mtoto. Atakupeni fursa hiyo kwa kazi ambazo mnaweza kuzifanya wananchi wa hapa Kinyasini. Salamu za Dr. Hussein Mwinyi. Mheshimiwa Rais anakusalimieni sana wananchi wa Kinyasini na wananchi wa Wete. Mradi huu ambao unaufanya hapa Kinyasini, na Mheshimiwa Waziri ameeleza hapa, iko miradi mingine inakuja. Kuja kwa mradi huu kutaibua na miradi mingine mingi ya maendeleo ambayo mtafaidika wananchi wa hapa Kinyasini. Haitawezekana hapa kuna hospitali kubwa kama hii alafu na barabara ikawa mbovu kama tuliyopita. Lazima na barabara itatengenezwa.
Asante paka kwa vumbi.
Maji lazima yawepo. Umeme lazima, umeme uko hapa ndo umeshafika. Kwa hiyo naamini wananchi wa Kinyasini mtanufaika sana. Endeleeni kushirikiana na mkandarasi wetu huyu. Endeleeni kujitolea kulinda mali ya hapa. Yote inayokuja hapa ni mali ya serikali, isiibiwe. Maana saa nyingine inaweza ikauzwa saruji mkanunua nyenyewe kwa majumba yenu hapa. Halipo eh? Basi lisitokee. Maana haya yote, hii mali yote ni mali ya serikali. Mkandarasi kazi yake ni kujenga tu. Akimaliza kujenga yeye anaondoka, basi anatuachia jengo letu. Likiwa zuri litakuwa letu, likiwa baya pia litakuwa letu, ingawa hatutakubali kupokea jengo baya. Likiwa baya lazima kuna mtu atahusika tu kwa namna moja ama nyingine.